Waswahili wanasema kwamba kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Sasa penzi la ndugu zetu tayari limekwisha kuingia jini mkatakamba. Unaambiwa kimeumana kweli kweli. Bwana bwana, story kubwa ambayo inaendelea kutrend ni kwamba Harmonize na Kajala wamefika mwisho, na chanzo kiukweli kimekuwa ni chanzo ambacho kinasikitisha watu wengi, kwani ni jambo zito ambalo watu wanajiuliza Harmonize amewezaje mpaka kutaka kufanya kitendo hiki. Taarifa ambayo imekuwa trending sana katika mitandao, ingawa Harmonize na Kajala hawajaithibitisha, lakini kupitia posti zao na vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao, moja kwa moja imedhihirisha kwamba wawili hawa wameachana rasmi. Kajala amefuta posti zake ambazo alikuwa akimposti Harmonize katika Instagram page yake, lakini pia amemunfollow Harmonize. Sasa hivi ukienda kumsearch Harmonize kwenye peji ya Kajala hutomkuta. Tayari Kajala ameamua kujitenga naye, kumweka mbali na maisha yake. Chanzo kimekuwa ni chanzo ambacho kinasikitisha watu wengi. Chanzo inasemekana kwamba Kajala amebamba meseji za Harmonize akiwa anamtaka mtoto wake wa kike yule Paula, na kama ambavyo unafahamu Kajala amejaliwa binti fulani mrembo kweli kweli, binti ana vitu vyake. Kwa hiyo inasemekana kwamba Harmonize alikuwa akimtaka Paula. Kuna meseji ambazo zimekutwa katika simu ya Harmonize pamoja na Paula, Harmonize akijaribu kurusha karata yake kwamba mtoto, unajua mi nakuelewa, unaweza ukasikia hapo, mi mamako nipo naye tu, lakini si unajua mamako kidogo mtu mzima na nizidi umri, wewe ndo size yangu sijui nini. Ingawa hivyo na guess kwamba inawezekana labda kama alikuwa ameandika vile, lakini message zile bado hazijavuja, ila inasemekana lakini kwamba Harmonize alikuwa akifanya kitu hicho ambacho Kajala kimemkera, kuona mimi kama mama ninakupa heshima ya baby nini, alafu mwisho wa siku unaenda kumtaka binti yangu. Kwa hiyo inakuwa sio kitendo kizuri. Da! Mambo ni mazito. Ndio maana kipindi kile Harmonize alimwandikia Rayvanny ujumbe fulani mzito sana, kipindi kile cha jambo la Paula na Rayvanny. Watu wakasema kwamba ameguswa kama baba, kumbe ni kama vile alikuwa anamuonea wivu bwana Vanny Boy. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini story kubwa imeweza kutrend katika mitandao. Watu wanasema kwamba mbona penzi hata halijafikisha muda mrefu, kwa sababu tukianza kulihesabu penzi lao hata kama nusu ya mwaka halijafika hivi, ingawa toka zilivyoanza kutoka tetesi itakuwa imefika hata miezi 7, lakini ile official kuanza kupostiana, kuweka na wazi katika mitandao hata miezi 6 haijafika, lakini hatimaye jini mkatakamba ameshaingia. Ukienda katika Instagram page ya Harmonize, yeye bado ameacha picha zake pamoja na Kajala, lakini ukienda katika Instagram page ya Kajala utakuta tayari amekwishafuta picha zote za Harmonize, lakini pia amemunfollow. Sasa mtu wetu wa karibu Bwana Juma Lokole, kama ambavyo unafahamu ni mjuzi wa mambo mengi, aliweza kuposti kupitia Instagram page yake na kuandika kwamba kimeumana mjini jamani, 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 dada yenu na kaka yenu mzigo umefika tamati. Alhamdulillahi. Dada akafuta picha zote za msanii na akatembeza unfollow kubwa sana. Dada yetu wa Bongo Movie kachoma hati ya kusafiria ya bwana na baadhi ya nguo zake na kumtimua kaka. Wambea piteni kwenye akaunti ya dada kisha turudi kwenye kikao chetu hapa. Napenda mambo haya mimi I say. Sasa zile simbo zetu za shingoni itakuwaje? Akaa amesema kwamba hakuna kumtagi mtu atakula block, watu wasimtagi Harmo la Kajala. Sasa anachomaanisha ni zile tattoos ambazo wamechora kwenye shingo. Kajala alichora tattoo yenye H akimaanisha Harmonize, lakini pia Harmonize alichora tattoo yenye herufi K akimaanisha Kajala. Sasa da, mambo yamezidi kupamba moto, watu mpaka wamechorana tattoo. Kwa upande wa Harmonize ile tattoo hata kama ikibaki wameachana atasema Konde Boy. Watu wanajiuliza vipi kwa upande wa Kajala ataisemaje ile tattoo, ile H kwenye familia yake? Kuna mtu mwenye H tunafahamu jina lake anaitwa Frida Masanja. Sasa hatujajua jina lake la katikati ni nani. Labda linaweza lika represent ile H, hapo ndo watu tumeshindwa kuelewa, lakini tayari Jini Mkatakamba ameshaingia katika penzi hili, unaambiwa mambo ni horogojo, wameachana tayari, kimeumana. Walikuja kasi hao, wanavaa nguo sare nakwambia, wanaposti nakwambia manguo mekundu wamevaa nini, wanaenda kule Zanzibar, wanapeana masurprise, wanaimbiana shido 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 wa shido wa nobody. One time for my baby, two for my baby, oh. Imeumana. Kuna vitu vingine hatufurahii. Mimi binafsi sijafurahi kuona Harmonize na Kajala mambo yamekuwa hivi, lakini kiukweli penzi lao lilikuwa lina damshi kweli kweli, lakini lolote linaweza kutokea, wanaweza wakasameheana, ingawa kama ni kweli chanzo ambacho kinatajwa kwamba ndio imekuwa sababu ya kuachana kwao, sidhani kama wanaweza kusameheana, kwamba eti chanzo imekuwa ni Harmonize kumtongoza mtoto wa Kajala, kumtaka, basi kitakuwa ni chanzo kibaya ambacho kitapelekea wasije kurudiana, kwa sababu Kajala anaumia, kwani unataka kumfanyia mtoto wangu? Yani ukale kuku na mayai yake, inakuwa sio heshima. Lakini kama chanzo tu ni kitu kingine au ni tetesi zimezushwa, basi tutaendelea kuwaona wako pamoja. Lakini kwa upande wa Harmonize hajafuta picha zake kabisa, na Kajala yeye ameziacha, ila Kajala ndio amefuta picha zake na Harmonize na amemunfollow kupitia Instagram page yake. Watu wanajiuliza, jamani, Harmonize ni kitu gani ambacho kilimpata? Kwa sababu kama mtoto mzuri, Kajala alikuwa naye mtoto mzuri, anamshepu, anampenda na alikuwa anamhudumia kweli kweli vizuri. Unakumbuka hata walikuwa wakienda Insta live, anasema ni Harmonize mtu muona anakuja kusuka tena, sijui nini na nini, anampenda, anamjali, anampikia vyakula. Na watu tunamuona Hamo anazidi kufutuka tu, anazidi kuvimba. Malezi ya Kajala yale. Na inasemekana kwamba Kajala amechoma hadi hati ile passport ya kusafiria ya Harmonize, lakini pia ameweza kuchoma na baadhi ya nguo ambazo zilikuwa nyumbani kwake, kwa sababu kama unakumbuka nyumba ya Harmonize siku chache zilizopita ilisemekana inapangishwa. Kwa hiyo Harmonize alikuwa amehamia nyumbani kwa Kajala, wakawa wanaishi pamoja. Kwa hiyo tayari inasemekana ameshamtimua, amemkimbiza. Penzi limezua mambo, yani unajua ile upo na mtu mpaka umehamia nyumbani kwake, siku mkiachana anakufungasha virago vyako, ondoka, sitaki kukuona kwangu. Mambo yanakuwa mazito. Kwa hiyo huko Harmonize amefungashiwa virago vyake, ametimliwa. Tutaendelea kukujuza kadri ambavyo mambo yatazidi kupamba moto. Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu, tutakufahamisha kinachoendelea kati ya penzi hili ambalo lilikuwa limeshamiri kweli kweli, na hatimaye Jini Mkatakamba ameshatia maguu yake katika penzi ambalo lilikuwa limenoga hatari. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.